Got a lot of things I just they keep inside my mind. And I pray say when I sleep and when I wake, say God provide. When I young, they tell me rubber band go make you come alive. Say the money and the rubber band go make you feel alright.
Give you for sure, baby, I'm ready for you. Baby, dance azonto, azonto, chilling Copacabana, agiza Hennes bottle, bottle, bottle. Ah, girl, I wanna feel your body. Girl, I wanna feel your body. Baby,
At 9, and I there with all my people where they pray to stay alive tonight. Say tonight go be your night, tonight. Say I go live with you tonight, oh. Say everything go there alright, oh. Say alright, oh. Right, oh.
Yes, bana, tunaweza tukasema kwamba Harmonize ni mmoja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana na ni msanii ambaye amekuwa akizungumziwa kwa mengi zaidi kutokana na kile ambacho amekuwa akifanya, na kolabo ambazo amekuwa akizifanya pia ni moja kati ya kolabo ambazo zimekuwa zikifuatiliwa na watu wengi sana kutokana na kile ambacho amekuwa akikionyesha kwa Watanzania. East Africa kwa sasa muziki umekuwa mkubwa sana na kila mmoja amekuwa akifuatilia haya mambo ambayo yamekuwa akiendelea kwenye mitandao ya kijamii, na kiukweli tunaweza tukasema kwamba mmoja kati ya wasanii ambaye amekuwa akifuatiliwa sana kwa sasa ni Harmonize, na anafuatiliwa sana kutokana na kile ambacho amekuwa akifanya kwenye hii industry ya muziki. Tunaona upinzani ambao umekuwa mkubwa sana baina ya Wasafi pamoja na Konde Gang. Tunaweza tukasema hiki kitu ameweza kukitengeneza Harmonize, yani baada ya kutoka kwenye lebo ya Wasafi na kuamua kuweza kutengeneza upinzani mwingine kwa kufungua lebo yake ya Konde Gang, moja kati ya kitu ambacho kimeweza kumfanya Harmonize awe na upinzani mkubwa sana upande wa pili, na wengi sana wameendelea kumfuatilia kutokana na kile ambacho amekuwa akifanya. Tumeona collab ambazo amekuwa akizifanya kama za kina Burna Boy, collab ambazo zimekuwa zikipenya, kila mmoja amekuwa akiangalia ubunifu na utashi ambao amekuwa akiufanya Harmonize. Kiukweli ni utashi mkubwa sana ambao amekuwa akionyesha kwenye video zake. Lakini pia ukiangalia kwenye album ya Afro East kuna vitu vingi sana Harmonize amevifanya mule ndani, na unaweza kuona nyimbo tofauti tofauti ambazo ameweza kuzifanya. Kuna ubunifu mkubwa sana. So ni mmoja kati ya msanii ambaye amezidi kuonyesha kwamba ana uwezo wa kukifanya kile kitu ambacho anakiongea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini tunaona sasa hii ambayo imeweza kuvuja video clip ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa studio, na tunaweza tukasema kwamba anafanya ngoma pamoja na Wizkid, mmoja kati ya wasanii wakubwa sana. Unapomwongelea Wizkid unaweza ukasema kwamba ni mmoja kati ya msanii ambaye amekuwa akitoboa anga za kimataifa, na Wizkid kwa Nigeria ni mmoja kati ya msanii ambaye ana mafanikio makubwa sana, mbali na kwamba kuna baadhi ya tuzo ambazo labda hajawahi kuchukua, lakini pia ni msanii ambaye amekuwa akifuatiliwa sana duniani. Unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Wizkid ni msanii mkubwa, kwa sababu nyimbo zake zinapigwa hata Marekani kwenye station tofauti tofauti, na watu wengi sana wamekuwa wakizifuatilia nyimbo zake kutokana na kile ambacho amekuwa akifanya. So moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kuzungumziwa ni kuhusiana na hii collab ambayo Harmonize ataifanya na Wizkid, na imeshafanyika. Tunaweza tukaona kama unavyoona studio session ambavyo inafanyika, mambo ambavyo yanaenda. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho unaweza kuzungumza hapa ni kwamba Harmonize amekuwa na ujio tofauti tena, mbali na kufanya kazi na Burna Boy, lakini sasa tunamuona anafanya kazi na wasanii wengine zaidi wakubwa. Ni moja kati ya kitu kizuri sana, lakini pia moja kati ya issue ambayo itaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kutokana na hiki ambacho Harmonize ameendelea kukifanya. Una maoni gani? Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutana notification ili kuwa mjanja wa kwanza wa kupata update.